Nasema asante mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi chako bora cha mapishi. Mimi naitwa Sande Mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati, mtembezi. Natembea sehemu mbalimbali, lakini ninapokuta sehemu kuna madini, mara nyingi huwa nakaa navuna ama nayachimba pasi kuondoka, na ndicho ambacho nimekifanya hapa nyumbani kwa MC Mary Kanana. Yeye ni mshereheshaji, lakini pia ni mpishi, ni mwalimu wa mapishi, mwoka keki, ni mjasiriamali, mwanamama ambaye hataki kubweteka. Ni funzo kwa wanawake wengine ambao mnatazamia tu kukaa na kusubiri kupokea kutoka kwa mzee. Jishughulishe, mkono huu na huu ukileta maisha yanaendelea. Kwa hiyo wale ambao mnahitaji kujifunza mapishi mbalimbali, nadhani mtamuona Mary Kanana, namba yake ya simu, mitandao ya kijamii, mfate, jifunze ili uweze kuingiza kipato cha ziada. Nimemtembelea nyumbani kwake, anachotupikia, anachotuonyesha ni kwa faida yako wewe. Lete mabadiliko kwenye biashara yako, lete mabadiliko nyumbani kwako. Mwisho wa siku mambo yatakwenda vizuri. Mpiga picha wangu Fredi Mbepo, mtaalamu wa sauti Sostenes Segwenda. Tunaingia ndani tukamwone Mary Kanana, mtaalamu mpishi nguli Tanzania.
Karibuni watazamaji wetu wa kipindi pendwa sana cha mapishi kupitia chaneli yetu ya ITV. Leo uko nami mpishi wako Mary Kanana, nimekuandalia pishi zuri kabisa, pishi rahisi ambalo mtu yoyote anaweza kulijaribu mahali popote. Mahitaji yetu ni tambi pamoja na nyama ya kusaga. Kama unavyoiona nyama imeshachemshwa, na kabla ya kuchemsha tuliweka chumvi, tukaweka tangawizi ambayo imechanganywa na vitunguu saumu ambayo inaonekana hivi, lakini pia tutatumia nyanya. Nyanya pia tumeisaga. Hapa tunayo chumvi, tutatumia nazi, lakini pia tunavyo viungo vingine kama kitunguu maji. Hapa tuna hoho, tuna carrot, hii ni roiko, na hapa tunazo tambi zenyewe kama unavyoziona. Tambi hizi kabla ya kuzichanganya na viungo vingine tutaziweka kwenye maji ya moto au kuzichemsha kidogo. Tutachuja yale maji, alafu tutaendelea na hatua zinazofuata. Karibu sana. Tutachemsha maji yetu ya moto kama ambavyo unayaona, alafu tutaweka hizi tambi zetu bila kuweka kiungo kingine chochote, sio chumvi wala sukari. Japo wengine wanapenda tambi za sukari, kwa hiyo unaweza ukatumia chumvi na sukari au chumvi peke yake au sukari peke yake. Kwa utaweka chumvi, tutaweka yetu jikoni, tutazikoroga tambi zetu ziweze kuingia kwenye maji vizuri na kuweza kuchemka kwa muda mfupi tu, zisiive sana kwa sababu baadaye tutazirudisha tena jikoni ili kuweza kuchanganya na ile nyama yetu ya kusaga na viungo vingine. Baada ya tambi zetu kuchemka, tutazichuja maji, tutazihamishia kwenye chombo kingine ili baadaye tuje tuzichanganye na viungo vingine. Utazitoa tambi zako zote. Wakati mwingine unapochemsha unaweza ukaweka sukari au ukaweka chumvi kwa wale wanaopenda tambi bila sukari, lakini wengi kwa sababu tunachanganya na nyama, kiungo zaidi tutakachotumia itakuwa ni chumvi. Baada ya mafuta yetu kuchemka, tutaweka vitunguu maji. Vitunguu vyetu kuwa vya brown, tutaweka nyanya. Tutaweka nyanya. Nyanya unaweza ukaisaga au ukakata tu vipande vikubwa vikubwa, haina shida yoyote. Na baada ya nyanya nitaiongezea chumvi kidogo kwenye nyanya. Usiweke chumvi nyingi kwa sababu tayari nyama yetu tulishaiweka chumvi wakati tunaichemsha. Kwa ukishamaliza kuweka nyanya yako, weka chumvi kiasi kwa sababu chumvi inasaidia nyanya iweze kulainika vizuri.
Koroga nyanya zetu mpaka zinaonekana muonekano kama huu, maana yake hapa tayari nyanya imeiva. Sasa kabla nyanya hii haijaanza kushika chini, tutaweka nyama. Tutaweka nyama, tutategemea na tambi zako ni pakti ngapi ama umetumia kipimo gani kuweka, lakini unaweza ukaweka nyama pakti moja. Mwingine hapendi nyama zaidi, anapenda tu tambi zionekane, kwa hiyo unaweza ukatumia pakti moja ya tambi kwa nyama robo kilo. Sasa tutachukua zile tambi zetu tutazichanganya kwenye mchanganyiko wa nyama pamoja na viungo vingine. Hii ni tambi pakti moja tu na nyama ni nusu kilo. Tutaendelea kuchanganya mchanganyiko wetu wa tambi pamoja na nyama ya kusaga pamoja na hivyo viungo vingine, kitunguu, nyanya. Viungo vingine kama tangawizi pamoja na vitunguu saumu tuliweka wakati wa kuichemsha nyama yetu. Kwa hiyo hakikisha kabla hujachanganya nyama iwe imeshaiva, umeshaichemsha. Chakula hiki wanaweza wakala watoto, wanaweza wakala watu wazima, lakini hata kwenye sherehe ukumbini unaweza ukawabadilishia ukawekea tambi ambazo zina nyama ya kusaga, zisiwe tambi zile za kawaida tu ambazo tumezizoea. Unakuta tambi zina sukari au zina chumvi. Sasa hii unajiongeza mpishi, umeongeza nyama yako, basi watu wanalifurahia pishi lako. Baada ya tambi zetu kuiva, unaweza kuweka carrot na hoho, hoho na carrot. Hizi tunaziweka mwishoni, hazitakiwi kuiva sana, takiwa ziliwe wakati bado zina ubichi ubichi kwa mbali. Kuweka karoti na hoho, tunamalizia nazi. Tunaweka nazi yetu. Changanya karoti pamoja na hoho kwenye chakula chetu. Tumeona tumeweka nazi, kwa hiyo utaendelea kukoroga nazi yako taratibu ili chakula chetu kisishike chini kikapata harufu ya kuungua. Kwa hiyo baada ya kuweka nazi usikiache muda mrefu sana jikoni. Kaendelea kukoroga taratibu. Baada ya hapo chakula chetu kitakuwa tayari kuliwa. Kwa hiyo kama unavyoziona karoti zinaonekana, na usiziweke mwanzoni, hizi zinawekwa mwisho ili zisiive sana. Pishi letu liko tayari. Kama mlifuatilia kipindi kutoka mwanzoni, tulitumia tambi, nyama ya kusaga, karoti, tuna hoho hapa, lakini pia tuna nyanya. Mwisho kabisa tukaweka nazi. Chakula hiki unaweza kula na juice, unaweza ukanywa na soda, unaweza ukanywa na maziwa au chai. Watoto pia wanapenda sana chakula kama hiki. Kwa hiyo mzazi unaweza ukamtengenezea mtoto wako chakula kama hiki na akakipenda akala vizuri kabisa. Mpaka hapo nakuwa sina la ziada. Ulikuwa nami mpishi wako Mary Kanana. Unaweza ukanipata Facebook kama Mary Kanana, lakini pia unaweza ukanipata katika akaunti yangu ya Instagram kama mc_kanana Mary. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Nasema asante wewe ambaye umekaa kwenye runinga yako mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba unajifunza kupitia kipindi chako bora cha mapishi. Tulimwona mtaalamu Mary Kanana ametufundisha vya kutosha. Lolote chochote, na mimi utakuwa umechukua namba yake ya simu. Mimi nakushukuru sana, asante mnotele. Naitwa Sande Mwana wa Temba, mzee wa Manjumati, mpiga picha. Asante Fred Mbepo, alikadhalika Sostenes Segwenda upande wa sauti. Baki na ITV, Super Brand Africa ya Mashariki. Bye.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.